Tulikuwa na muungano wa Kenya Kwanza kwa awamu ya uchaguzi ya mwaka 2022. Going forward to 2027 hatujui, lakini sisi tunachofanya kama chama cha UDA ni kujiimarisha, kwa sababu chama cha UDA ni chama tawala, na katika uchaguzi mkuu ujao kitakuwa na mgombea kiti cha ubunge, kiti cha urais, kitakuwa na mgombea kiti cha ugavana, kitakuwa na mgombea kiti cha useneta, kitakuwa na mgombea wa kiti cha ubunge, kitakuwa na mgombea wa kiti cha wodi. Kila mahali katika uchaguzi mkuu ujao chama cha UDA kitakuwa na mgombea kiti. Constituents and even the ward level, it is important that we reach consensus to avoid a situation where tunaweza poteza wanachama wengine ambao wangeipa nguvu chama kwa sababu wamepoteza uchaguzi. Kwa hivyo at the end of the day we will look at it, reach consensus, engage each other na tuweze kufikia uamuzi ambao utakuwa bora zaidi kwa chama, kwa sababu kisheria katiba ya chama inaruhusu ya kwamba tunaweza kufanya ile agreement through consensus na ikaenda ikawa vile kama tulivyoamua.